Hicho kizazi kinachotengenezwa ni kizazi kibaya sana, na kiko sasa hivi, na ndo kizazi hiki cha kwetu. Ndio sababu unaona watu wako serikalini, maaskari wamebeba bunduki, lakini hawajabeba kweli ndani. A true soldier sio mtu aliyebeba gun na akaweza kutishia na kuua wenzake. A true soldier ni mtu ambaye anaweza akaitupa, akaisacrifice gun, akasema siwezi kuua bila sababu ili niendelee kulipwa mshahara, nitachoose mimi hiyo pain. Nimwandikia siku moja IGP kwenye ukurasa wa X na Instagram, nikasema kwamba a true soldier is not a person ambaye anashika bunduki na kutishia watu, ni mtu ambaye anauishi ukweli ndani yake, hata kama huo ukweli una gharama. Hatuna hiyo society tena. Sasa hatari yake nini? Hatari yake kwamba hii inakuwa tabia ya nchi nzima, tumenormalize, inakuwa wa norms. Sasa ikishakuwa tabia ya nchi nzima, hao watu hawa ndio hao wako Chadema, wako vyama vingine vya siasa. Kesho chama kingine cha siasa kinashika mamlaka, kinashika mamlaka na watu wenye culture ile ambayo tumeifundisha katika vizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu, na tumenormalize. Kwa kimsingi nini kitatokea? Kitakachotokea ni kwamba utakuwa na chama tofauti kwenye mamlaka ya nchi, lakini watu wenye tabia zinazofanana, kwa sababu walisha normalize uhalifu na ukatili. Ndio maana rai yangu kwa watu wote wa maofisini, serikalini, kila mahali, kukataa uhuni sio swala la kuwa mpinzani, ni swala la maadili, ni swala la kujali utu wema, la kuwa na empathy na sympathy na kujua the purpose of living, sio ku accumulate, ni kushare values, ni kushare dignity, ni kushare hope, ni kushare love. That should be the purpose of our life. Lakini hatuna society ya aina hiyo sasa. Ndio maana watu wanakaa ofisini kupanga wizi wa kura na wanaona it's okay, kwa sababu umeshapangwa huko nyuma, wamenormalize. Na ndio maana anayezuia wizi wa kura anaitwa mhalifu. Nikiwa